Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi alghurrul mayamin. Ayuha alhadirun alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nitumie nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi ndugu zangu katika imani katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo pia tutakuwa katika mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tulizungumzia aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anasema ba'da billahi minash shaitani rrajim, wa man adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ni nani aliyejidhulumu zaidi? Ni nani mbaya zaidi? Ni nani aliyemuovu zaidi kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa maneno ya Allah, kwa ishara za Allah, thumma a'rada anha, kisha akawa ni mwenye kuzipuuza. Allah anasema inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi tutakuwa ni wenye kuadhibu waovu. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii kipindi kilichopita tulizungumzia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumia lugha hii wa man adlam, kwa sababu elimu ya dini ndiyo elimu pekee ambayo inayomuongoza Muislamu katika kutekeleza lengo la kuumbwa kwake. Kama tulivyosema, ibada ina masharti ya kupokelewa. Ibada ina masharti yake. Ili ibada yako ipokelewe, lazima yazingatiwe masharti yake. Kama hayakuzingatiwa masharti yake, basi kuna uwezekano mkubwa wa ibada yenyewe kutupiliwa mbali, ikawa mbovu, ikawa haina si lolote wala si chochote, ukaonekana tu kama umefanya mchezo. Ili jambo tuliogope, ili jambo tuliogope, tusilichukulie kuwa, tuchukue kuwa ni kawaida, kwa sababu hili tunaweza tukaligundua siku ya Kiyama, siku ambayo wewe huwezi ukarudi tena kufanya marekebisho. Mimi ninaamini tunapuuza kusoma elimu ya dini kwa sababu kuna watu ukiwaambia bana kusoma elimu ya dini, anakwambia sina muda, majukumu ni mengi, majukumu yamefanya hivi, majukumu ya... Lakini watu ukimwangalia mtu yuko kwenye mpira humkosi, kwenye miziki kila mmoja na ulevi wake, kwenye miziki, kwenye mipira, wengine wako kwenye mingoma, wengine kwenye vitu tofauti tofauti ambavyo ni vya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwambia swala la kusoma anakwambia sina muda. Ndugu zangu, tusome elimu ya dini. Elimu ya dini ndiyo majibu ya kutekeleza lengo. Namna gani tutatekeleza lengo la kuumbwa kwetu? Swali hili majibu yake hapo kwenye elimu ya dini, kusoma elimu ya dini. Kama hujasoma elimu ya dini bado kitakuwa bado ni kitandawili na hautafanya ibada kifasaha. Na kama haukufanya ibada kifasaha, basi hautolipwa kwa ibada hiyo. Na kama hautolipwa kwa ibada hiyo, maana yake utakwenda kuadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo tuingie katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, elimu ya dini inamfanya Muislamu aweze kutekeleza lengo la kuumbwa kwake. Na kwa lengo hili ndio Mwenyezi Mungu ameumba moto, halafu akaumba pepo. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba moto kwa lengo hili. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba moto kwa yule ambaye atakayeshindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwake au akalitekeleza kinyume na sheria lengo la kuumbwa kwake.
Manake yote haya mawili hayatakuwa ni yenye kumsaidia yeye. Hata kama amefanya ibada, lakini ibada itakuwa haina msaada na yeye. Allah ameumba moto kwa lengo hili ambalo ametuumba kwalo, ambalo ni nini? Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo la kuniabudu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo la kumwabudu yeye, na ibada hii ameiwekea formula, na formula hii haipatikani sehemu yoyote ila ndani ya elimu ya dini. Kama ukiwa hauna elimu ya dini, maana yake utashindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwako, na kwa kushindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwako kama unavyotakiwa na sheria, jikoni. Allah akaweka pepo, akaumba pepo. Pepo ikawa ni kwa sababu ya mtu ambaye aliyeweza kutekeleza lengo la kuumbwa kwake kama alivyotakiwa na sheria. Sasa tunakwenda katika nukta namba 2. Katika hili nukta namba 2, elimu ya dini ndio elimu pekee inayomkinga mtu kutokana na hatari za duniani na hatari za akhera. Narudia tena haya maneno, elimu ya dini ndio elimu pekee ambayo inayomkinga mtu hususa Muislamu kutokana na hatari za duniani na hatari za akhera. Kwa sababu gani? Hakuna chochote kilicho kibaya katika dunia hii na nje ya maisha haya ya dunia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza. Narudia tena, hakuna kitu chochote, hakuna jambo lolote baya duniani mpaka akhera isipokuwa Allah amezungumza. Allah amezungumza maisha ya duniani na amezungumza maisha ya akhera ndani ya Qur'ani. Allah ameizungumza dunia ni kitu gani, na ili mtu asalimike na dunia aishi maisha gani. Allah ameizungumza akhera. Akhera ni kitu gani? Huko akhera kuna nini? Na unaweza ukasalimika vipi na yaliyoko huko akhera? Huko akhera kuna maisha gani? Kuna maisha ya raha na maisha ya taabu na maisha ya dhiki. Unaweza ukasalimika vipi na maisha ya dhiki huko akhera? Allah amezungumza katika Qur'ani. Hakuna jambo lolote baya ambalo Allah hajalizungumza. Jambo lolote lenye madhara, jambo lolote lenye madhara kwa mwanadamu duniani mpaka katika akhera yake, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an. Wala hakuna jambo zuri, hakuna jambo zuri ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajalizungumza katika Qur'ani. Kwa hiyo ukitaka kujua mambo mazuri, namna gani unaweza ukapata salama katika dunia, namna gani unaweza ukapata amani katika dunia, isome Qur'ani, soma elimu ya dini, ndiyo ambayo itakayokuongoza. Elimu ya dini inakuchunga wewe, elimu ya dini inakulinda wewe, elimu ya dini ndiyo ambayo inayoweza kuboresha maisha yako. Ndugu zangu katika imani, hebu tuchungulie kidogo, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzaje mwanadamu. Anamzungumzaje mwanadamu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Ma'arij, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal insana khuliqa halua, innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye pupa, ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye tamaa, ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye haraka. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea mbele, tabia hii ya tamaa ina madhara gani? Tabia hii ya tamaa ina madhara gani kwa mtu mwenye tabia hii? Kwanza, inampokonya uhai. Tamaa inampokonya uhai. Inampokonya uhai namna gani?
Huyu mtu kwa tamaa yake ataiba. Akiiba, mfano katika mazingira ambayo tulionayo, watu wanakutia moto. Hatusemi kwamba hili wanalolifanya ni zuri, hapana. Lakini unapoiba wewe, manake mtu mwenzako katafuta kitu chake kwa shida, ametafuta kitu chake kwa dhiki, kwa tabu, usiku wa kwake, mchana wa kwake, mvua ya kwake, jua la kwake, alafu ndani ya dakika unakwenda kumpokonya alichonacho, unakwenda kumwibia kile ambacho alichokitafuta kwa shida. Sasa kinachotokea unapokamatwa, kama jinsi tunavyoona leo baadhi ya vijana wanafanya, wanachukulia sheria mkononi, kitu ambacho sio cha sawa. Wanamkamata mwizi, wanamtia mafuta, halafu wanamwasha moto, anaungua. Kwa nini kaingia katika jambo hili? Tamaa. Hii yote ni tamaa ndio imemsukuma kwenda kufanya jambo. Anataka vitu kwa haraka, anataka vitu. Kwa hiyo tamaa inaweka uhai wa mwanadamu kuwa hatarini, usalama wa mtu kuwa hatarini. Tamaa ndio inapelekea watu wanaua kwa sababu zao mbalimbali. Wanataka utajiri, wanaua. Labda huyu bwana ana kitu gani, anaua. Yaani kwa tamaa yake inamfanya atekeleze lolote ambalo lipo ndani ya uwezo wake. Tamaa, ili apate anachokitarajia, apate anachokitamani kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mwanadamu ataiba, ataua, atadhulumu, atatapeli, atafanya kila jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wake, ilmuradi airidhishe nafsi yake. Maisha haya yanamgharimu mwanadamu, yanaweka hatarini uhai wake, yanaweka hatarini afya yake, yanaweka hatarini uchumi wake, yanaweka hatarini jumla ya maisha yake yote ya kila siku. Tamaa. Tamaa ni mbaya, na watu walisema tamaa mbaya, kwa sababu mwisho wa tamaa ni majuto. Ima utauawa, ima utapigwa, ima utafanyiwa kitu chochote ambacho sio cha kufanyiwa mwanadamu wa kawaida kwa sababu ya tamaa. Ndugu zangu katika imani, lakini pia tamaa inamnyang'anya mtu uaminifu, kwa sababu mtu akiwa na tamaa, hata akikabidhiwa kitu huyu haaminiki. Akipewa labda kusimamia mradi fulani ataiba. Tamaa. Anaona yani pesa haiwezi kapita mbele ya macho yangu, naitazama tu hivi, haiwezekani. Tamaa. Anaiba, anadokoa. Mwisho wa siku atakuwa hana uaminifu. Na asiyekuwa na uaminifu, basi hata kama ni msomi wa namna gani atafukuzwa tu, kwa sababu hana tabia ya uaminifu. Haaminiki wala yeye mwenyewe hajiamini. Kwa tabia, kutokuwa na tabia ya uaminifu bado inamfanya mtu asiaminike, kitu ambacho kinaweza kupelekea hata kama ni msomi wa namna gani kukosa kazi. Hawezi akapata kazi kwa sababu mfanyakazi ana sifa, na miongoni mwa sifa ambazo zinazohitajika ni uaminifu. Uaminifu kwa mtu mwenye tamaa haupo. Uaminifu kwa mtu mwenye tamaa haupo. Kwa hiyo ataona kile kinachopita mbele yake anastahiki kuwa nacho, kile kinachopita katika masikio yake anastahiki kuwa nacho, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Innal insana khuliqa halua. Tamaa inaweka hatarini maisha yake. Tamaa inaweka hatarini maisha yake. Tamaa inaweka hatarini afya yake. Tamaa inaweka hatarini kazi yake. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Kishki TV Online, tunaendelea na kipindi chetu MAAL QUR'AN, pamoja na Qur'an. Tupo katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Kwa nini Allah ametumia lugha hii? Hakuna aliye mbaya zaidi, hakuna aliye mwovu zaidi, hakuna aliye mbaya aliyejidhulumu nafsi yake zaidi kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa maneno ya Allah kisha akawa ni mwenye kuyapuuza. Wanachuoni wakasema al-iradu huna ni kupuuza kuisoma elimu ya dini, ambayo kwa elimu hiyo Muislamu atakuwa Muislamu wa kweli. Kwa nini Allah ametumia maneno haya? Ni kwa sababu elimu ya dini ndio msaada mkubwa kwa Muislamu, ndio msaada mkubwa kwa mwanadamu, hususan Muislamu. Sehemu ya kwanza tumesema elimu ya dini ndio inayomuongoza Muislamu namna ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwake. Lakini pili tukasema elimu ya dini ndio inayomchunga mwanadamu, inayomchunga Muislamu kutokana na hatari za dunia, za duniani na hatari za akhera. Elimu ya dini. Katika kulizungumzia hili tumeigusa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye tamaa. Na hii tamaa tukasema ndiyo ambayo inayoweka hatarini uhai wa mtu. Tamaa ndiyo ambayo inaweka hatarini afya ya mtu, tamaa. Lakini pia tamaa ndio inayoweka hatarini kibarua cha mtu, kazi ya mtu, kwa sababu huyu lazima atadokoa kwa sababu ya tamaa yake, anashindwa kuwa mwaminifu. Akishindwa kuwa mwaminifu, hakuna tajiri atakayekubali kukaa na mfanyakazi mwizi. Hayupo huyo. Na kinachompelekea mtu amdokozi huyu ni tamaa tu, sababu wakati mwingine huyu analipwa lakini bado ni mdokozi, anaiba. Akikabidhiwa duka atachukua hiki, atachukua hiki, atachukua hiki, akikabidhiwa kitu basi mwisho wa siku anafukuzwa. Kwa hiyo haijalishi una elimu kiasi gani ya sekula, haijalishi wewe ni maarufu namna gani, umefanya kazi kwa kiasi gani, lakini maadamu wewe ni mwizi, maadamu wewe ni mwizi, si mwaminifu, basi kazi yako iko hatarini. Kinachomweka mtu katika kazi yake ni tabia yake. Unapokuwa tabia yako ni mbaya mbaya, basi hautaweza kudumu kwenye kazi hiyo, kwa sababu wewe si mwaminifu. Ni elimu ya dini pekee ndiyo inayomjenga mtu katika uaminifu, ndiyo elimu pekee inayomjenga mtu katika uadilifu. Tamaa kadhalika inampokonya mtu sifa ya uadilifu, imempokonya sifa ya uaminifu, lakini pia inampokonya na sifa ya uadilifu kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu wewe ni hakimu na wewe ndio mwenye kutoa judgment, basi unapokea rushwa, unapokea rushwa. Tamaa. Badala ya kuamua kesi kwa mujibu wa sheria inavyokuongoza, unapindisha sheria, unashindwa kuwa mwadilifu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni mbaya ndugu zangu, tamaa ni mbaya, na hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Hakuna kinachoweza kuzuia mambo haya ila ni elimu ya dini peke yake. Innal insana khuliqa halua. Ili huyu mtu asiwe na tamaa, mtu huyu asiwe na tamaa, asiwe na pupa, asiwe na haraka, nini la kufanya? Anatakiwa asome elimu ya dini, kwa sababu hakuna jambo lolote lenye madhara halikuzungumzwa katika elimu ya dini, wala hakuna jambo lolote lenye faida kwa mwanadamu isipokuwa limezungumzwa katika elimu ya dini. Kwa solution, majibu ya swali hili yamo ndani ya elimu ya dini. Watu wasome elimu ya dini, ndio ulinzi wao, ndio salama kwao. Zaidi ya hilo hakuna. Ndugu zangu katika imani, kama hujasoma elimu ya dini, basi wewe uko tayari kufanya lolote ili mradi kufikia malengo yako. Wewe uko tayari kufanya lolote, uko tayari kusema uongo, utasema uongo, utafanya ghushi, utafanya kila unalolijua wewe. Kwa sababu gani? Wewe una force, kufikia malengo. Tamaa. Ukimwona mwenzako ana nyumba kubwa, ana gari nzuri, anafanya, na wewe unatamani uwe hivyo bila kujua kwamba huyu kafikaje pale. Tamaa, unaua mama ili uwe tajiri. Tamaa, unaua mtoto ili uwe tajiri. Tamaa, unamfanya mtu awe chizi kwa sababu ya wewe uwe tajiri. Tamaa, unafanya kila lililo baya, ilmradi tu uhakikishe kwamba umefikia malengo. Innal insana khuliqa halua. Majibu yake yako wapi? Tamaa dawa yake nini? Sindano hospitalini au vidonge mseto? Au tiba yake nini? Tiba yake ni elimu ya dini. Uisome Qur'ani, umsome Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ta'ni min Allah, kwenda polepole taratibu. Haya ni maagizo kutoka kwa Allah. Wal ajalatu min ash-shaytan, haraka, pupa, tamaa inatokana na shaitani. Allah amekwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia nenda taratibu utafika. Hata Waswahili wakasema mwenda pole hajikwai. Tafuta chako, ridhika na kile unachopewa, ridhika na kile unachopokea. Kama ni mfanyakazi, ridhika na mshahara wako, ridhika na mshahara wako. Kadhalika tamaa inampokonya mtu sifa ya ubinadamu. Mtu anakuwa hana ubinadamu kwa sababu ya tamaa. Yaani mfano kama vile madaktari hawa, anaweza kashuhudia mtu anakufa kwa sababu ameomba rushwa, amekataa, hana pesa ya ziada. Huyu daktari analipwa mshahara wa maana, pesa nyingi, milioni, milioni 1, milioni 2, lakini kwa sababu ametaka rushwa kwa mgonjwa, mgonjwa yule hana pesa, basi huyu daktari hatogeuka nyuma. Naambia hapa bana, bila hela hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mtu badala ya kuangalia ubinadamu, yeye akili yake yote yeye kwenye mali tu, kwenye pesa tu, kwenye uchumi tu. Mtu anakatika mbele yake bila kujali, kwa sababu ameomba rushwa. Mtu anayeumwa hana, wauguzi hawana uwezo, yani ndugu wa mgonjwa hawana uwezo wa kulipa pesa hiyo. Mtu anakatika mbele ya daktari, daktari anaomba rushwa. Ubinadamu unatoweka. Hata tajiri naye pia ubinadamu naye pia kwa sababu ya tamaa. Yani kila alichonacho anaona bado hajapata na wala hana sababu ya kumsaidia asiyekuwa nacho kabisa, bado. Kwa hivyo hata mwenye shida akaenda kulia shida, bado atamuona kwamba wewe unaleta mchezo na maisha. Ubinadamu ule unamuondoka mtu mwenye tamaa. Mtu mwenye tamaa hana sifa ya uadilifu. Mtu mwenye tamaa hana sifa ya ubinadamu. Mtu mwenye tamaa hana sifa ya uaminifu. Mtu mwenye tamaa yuko tayari kufanya lolote kuiridhisha nafsi yake. Huyu tamaa hii, dawa yake nini? Dawa yake ni kusoma elimu ya dini. Asome elimu ya dini, huyu atapata heshima, atapata izza duniani na kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa Allah sawa sawa katika waja wake ni wanawachuoni, wamesoma elimu ya dini hawa. Kwa mtu mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya uadilifu kwake ni kitu cha kawaida. Huwa ana sifa ya uadilifu, ana sifa ya uaminifu, ana sifa ya utu, ana sifa ya ubinadamu. Tazama wenye kuuza madawa ya kulevya, unga, makokeni wanauza. Vijana wanaumia, vijana wanaathirika kiafya, lakini yeye hilo anaangalia. Anachoangalia ni kile anachokipata katika mikono yake na kutanua miradi yake. Haangalii kwamba kuna watu wanaumia, kuna watu anawaumiza, kuna watu anawatesa, kuna watu ambao anawapotezea maisha yao, wanageuka kwa mizigo katika familia zao. Yeye hilo haangalii. Tamaa yake yote ni kupata kile ambacho anachokihitaji yeye, anachokitarajia yeye, bila kujali anamuumiza nani, bila kujali anamwathiri nani, bila kujali anampoteza nani. Lakini anachoangalia Ni kile ambacho anachokichukua, anachokipata. Ndugu zangu katika imani, tamaa ni tabia mbaya sana. Tamaa ni tabia mbaya sana. Mwenye tamaa hana utu, mwenye tamaa hana ubinadamu, mwenye tamaa hana uaminifu, mwenye tamaa hana uadilifu. Mwenye tamaa ni mtu mbaya, hafai. Na ndio maana Allah akatumia lugha ya hali ya juu sana kwa aliyepuuza kusoma elimu ya dini, kwa sababu huyu watu watakuja kuumia kwa ajili yake, watu watakuja kuteseka kwa ajili yake, watu watakuja kupoteza maisha yao kwa ajili yake, watu watakuja kupoteza mwelekeo wa maisha yao kwa ajili yake. Yeye hajali wakati huo. Waman adlam mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ndugu zangu katika imani, dawa ya tabia ya tamaa ni dini tu, elimu ya dini peke yake. Watu wanajidanganya kuna elimu ya mwongozo, elimu ya mazingira. Hakuna mazingira wewe utakayoishi kama sio mwaminifu alafu ukafaidika na mazingira. Hakuna elimu sio mazingira, elimu ya mwongozo. Elimu ya dini imekava maeneo yote. Elimu ya dini ite elimu ya mazingira, elimu ya dini ite elimu ya mwongozo, elimu ya dini ite elimu gani? Elimu ya dini imefiti katika kumlinda mwanadamu duniani na akhera. Ndugu yangu katika imani, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha massahu sharru jazua, anapopatwa na mtihani basi yeye hukimbilia kukata tamaa. Yani hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Wa idha massahu sharru jazua, inapompata shari, unapompata mtihani, basi yeye haraka anakimbilia kukata tamaa. Ndugu yangu, mtu alokata tamaa ni afadhali ya mnyama, kwa sababu mtu huyu yeye wakati huo haoni sababu ya kuendelea kuishi. Kuwa kwake hai sawa, kufa kwake sawa. Kwa hiyo hatochagua la kufanya. Ndio maana wengine hukimbilia kujinyonga, wengine wanakimbilia kunywa sumu, wengine wanaishia kuwa walevi wa kutupa. Hana muda ambao yeye yuko free, muda wote amelewa. Wengine ndio wanajidunga masindano, wanaathiri afya zao, wanaumia, wanapata tabu, wanapata shida, wanapata dhiki. Hata mzazi mwenyewe, huyo mama alomzaa kijana huyo mwenyewe anajuta. Yaani afadhali hata kama angejua mapema kama utakuwa hivyo, basi hiyo mimba yenyewe angeipotezea mbali tu kabla hata wewe kupatikana wewe. Wa idha massahu sharru jazua, anapopatwa na mtihani basi mwanadamu hukimbilia kukata tamaa. Mwanadamu anapokata tamaa basi kuua kwake sio shida, kwa sababu yeye ameshajiona kwamba kuwa kwake hai sawa, kufa kwake sawa. Kwa hiyo haoni tatizo kwa lolote atakalolifanya, haoni tatizo kwa maisha yote atakayoishi. Huyu kiumbe sio mwanadamu. Akishakata tamaa ya kuishi, basi amani hutoweka, amani hutoweka. Na mara nyingi huwa anatumia neno na litakalokuwa na liwe. Huyu akishasema neno hilo litakalokuwa na liwe, basi ni tatizo, ni tatizo, tatizo kubwa ambalo jamii lazima itajuta kuwa na mtu kama vile huyu. Jamii lazima itagharamika kwa mtu kama vile huyu. Jamii lazima itapata tabu, itakuwa haina amani, itakuwa haina utulivu, itakuwa haina salama kwa sababu ya mtu huyu aliyekata tamaa. Watu wanajinyonga, wanaacha familia zao, familia zao zinabaki zinapata tabu, zinahangaika. Mtihani mkubwa. Yaani mtu anafikia mahala labda kwa kuachishwa kazi, anafikia mahala anakunywa sumu au anajitia kitanzi, anajinyonga, eti anasema mimi sina la kufanya tena kwa sababu kazi sina. Ameacha watoto wangapi hawa? Hawa maisha yao yatakuwaje? Wa idha massahu sharru jazua, kukata tamaa. Dawa yake iko wapi? Tunaweza tukaenda Muhimbili tukapata dawa mtu asikate tamaa?
Ama tuweze tukaenda hospitali gani ili mtu asiwe mwenye kukata tamaa? Dawa yake ipo kwenye elimu ya dini. Akisoma mtu elimu ya dini, anakuja kukuta maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanayompa moyo na kumpa msimamo na kumlewaza asiwe ni mwenye kukata tamaa, kwa sababu yote yapo katika miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qadara Allahu wa mashaa faala, alolitaka Allah, alolipanga Allah anafanya na hakuna wa kumzuia. Ndugu yangu katika imani, bado tupo katika kipindi cha Maal Quran, Kishki TV Online. Niishie hapo kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.